Ya ilmu tiba. Kipindi hichi kitakuwa kinakupa habari mbalimbali juu ya magonjwa na maradhi ambayo yanamsumbua mwanadamu na jinsi gani anaweza akapata tiba. Kipindi hichi kitakuwa kinakupa habari za uwepo wa vitabu mbalimbali ambavyo vimetungwa na vipo hapa duniani kwa ajili ya kusaidia wewe mwanadamu kuweza kupata tiba kwa ajili ya magonjwa ambayo yanakusumbua. Lakini vile vile kipindi hichi kitakuwa kinakupa habari ya madawa ambayo ukiyatumia kulingana na maradhi yako pia unaweza ukatibika. Tutakuwa tunakutajia miti, dawa mbalimbali ambazo zitaweza kukusaidia wewe, lakini pia tutakuwa tunakupatia taarifa ya dawa ambazo zipo kwa mujibu wa wataalamu wa madaktari, ambapo ukitumia pia zinaweza kukupatia tiba. Kwa hivi leo katika kipindi hichi tutakuwa tunazungumzia uwepo wa vitabu ambavyo vitabu hivyo vinaweza kukusaidia wewe pindi ukivisoma na ukaweza kupata tiba. Lakini kwanza, langu naitwa Suleiman Rashid Omar, nitakayekuongozea kipindi hichi. Pamoja nami niko na Sheikh Hamisi Bakar. Sheikh Hamisi Bakar ni jina lake maarufu ni Mwarobaini, Mwarobaini ambao huwa unatibu nyoyo za waumini pale anapokuwa jukwani. Lakini kwa hivi leo Sheikh Mwarobaini atakuwa anakutajia vitabu ambavyo pia vinaweza kuwa tiba. Kwanza nitamuuliza Sheikh Mwarobaini, je, elimu tiba kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu inazungumzaje?
Naitwa Maalim Khamis Bakari Ali au kwa jina maarufu naitwa Maalim Arobaini. Ni kweli kwamba katika Uislamu imeelezwa hasa umuhimu wa tiba na ni lazima haswa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi waja wake katika kuja duniani kwamba ni watu ambao huwa tunaumwa. Akhira tu ndio ambako hakuna tena kuumwa, lakini kwa hapa duniani kila kiumbe kina tatizo la kuumwa. Kama umebahatika wewe ukawa hukuumwa, basi ndio umebahatika katika neema ambazo alizokupa Allah, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ni'matani maghabunun kathiru minan nas, kwamba kuna neema mbili ambazo wamepunjwa watu wengi sana, nazo ni asihatu wal faragh, yani afya pamoja na wasa wa kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo kama kweli Mtume Muhammad kama alivyoeleza kwamba neema mbili wamepunjwa watu wengi, nazo ni afya, ni dhahiri kwamba wanadamu wengi watakuwa na matatizo ya kuumwa, na kama ni hivyo basi hatuna budi na dawa iwepo. Na dawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ametueleza ya kuwa tadawau ibadallah fa inna Allaha la yanzilu daa illa anzala dawa, kwamba fanyeni dawa enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajashusha ugonjwa wote ila ameshusha pia na dawa yake. Kwa hivyo mwendelezo wa kitabu hichi wa mwendelezo wetu wa mazungumzo haya utaendeleza kutaja baadhi ya vitabu ambavyo vimetungwa na wanavyoni wetu mbalimbali, lakini si hayo tu, pia tutaeleza baadhi ya miti ambayo wazee wetu walitufahamisha kwamba kwa idhini ya Allah huenda ukapata tiba ya mambo mbalimbali, na pia tutatumia aya za Qur'ani ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametushushia kwamba pia nazo ni poza, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia naye ametuambia pia katika hadithi zake kwamba aliyekuwa hajapozwa na Qur'ani basi atakuwa hana poza. Kwa hivyo inshallah naomba tushirikiane pamoja juu ya mwendelezo wa vipindi hivi hatua baada ya hatua, ili tuweze kupata faida kutokana na taaluma hii ambayo tunaweza kuitoa kidogo kidogo, ili uweze kufahamu. Bila shaka na wewe ni mmoja katika wale ambao wenye matatizo mbalimbali ya kuumwa. Kwa hivyo naomba tushirikiane pamoja inshallah.
Naam, masha Allah. Shekhe, kwa kuanza basi moja kwa moja tuanze tu kwa kumtajia mtazamaji wetu ni vitabu vingapi labda vipo ambavyo vinazungumzia habari ya ilmu tiba.
Vitabu vya tiba ni vingi sana ambavyo kwa kuvitaja kwa urahisi ni jambo ambalo ni zito sana, kwa sababu ni fani nzima.
Ni fani hiyo, kama ilmu ya nahau, tafsiri al-Qur'ani, ilmu ya balagha, ya maani na kadhalika. Kwa hivyo si rahisi kuvieleza vyote kiujumla, bali tutataja mukhtasari ambavyo tunaweza tukafanya kama ni marejeo, na insha Allah kitabu kimoja kinaitwa Rahmatu fi Tib ambacho Jalaluddin Suyuti ameeleza dawa nyingi sana ambazo kama tutafuatilia hichi kitabu tukasoma maelezo, basi dawa nyingi sana itakuwa hatuna sababu ya kuenda hospitali mara kwa mara, kwa sababu na wao vile vile ni kuwatusha mzigo, lakini vile vile hata serikali nayo ni kuipunguzia mzigo katika baadhi ya matatizo madogo madogo ambayo tunaweza kuyasolve kwa kupitia mwenendo wa dawa za kienyeji ambazo hazina mashaka yoyote. Na vitabu vingine ambavyo kwamba vinaelezea kuhusiana na dua na aya mbalimbali, kwa mfano Minatur Rahman ni kitabu ambacho msanifu wake ameelezea aya mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya tiba mbalimbali za mwili. Lakini vile vile kuna na vitabu vingine Sar Mubatar ambavyo ameeleza mtungwaji wake juu ya aina fulani za ashar, yani sihiri ambazo wanafanyiwa wanadamu au wanafanyiana wao kwa wao na jinsi ya kuzibatilisha. Lakini kuna vitabu mbalimbali ambavyo tutaendelea kuvitaja. Kwa mfano kuna vitabu vingine ambavyo tutavieleza hapo baadaye hatua baada ya hatua, ili tuweze kama hivyo vitabu vingine inshallah, muna mengine ambayo ni mazuri na mengine sio mazuri. Kwa hivyo tunabidi tutaendelea kueleza na usiwe na wasiwasi inshallah.
Tutamwambia mtazamaji wetu mashara balaa.
Hivyo vitabu vingine vyote vimetungwa na wanavyoni, lakini vitakuwa tutaelezea hivi ambavyo nilivyovieleza na inshallah vitatutosheleza. Wallahu a'lam.
Asante. Basi mpenzi mtazamaji, huo ni mwanzo tu wa kipindi hichi cha Ilmu Tiba, kipindi ambacho tutakuwa tunakupa habari juu ya vitabu vilivyotungwa na maulamaa zetu, mashehe wenye kukubalika kabisa katika dini ya Kiislamu. Tutakuchambulia, tutakudadavulia na vipi kama ukivitumia wewe mtazamaji vitaweza kukusaidia ili kuweza kuboresha maisha yako katika kupoza magonjwa au maradhi ambayo yanakusumbua. Usisahau tu kusubscribe ili kuwa wa mwanzo kabisa kuweza kupata habari zetu hizi ambazo tutakuwa tunapitisha katika channel hii. Wabillahi taufik. Aliokuwa nami, jina langu naitwa Suleiman Rashid Omar, na kutakia utazamaji mwema